Lakini mimi Festo pamoja na kama na historia, lakini ni rafiki yangu, tumekuwa naye huko Songwe TBC, hapa hata alipokuwa hapa Mbeya, kwa sababu ubunge wa Mulugo ni wa Mbeya na Songwe. Yaani huwezi kumtofautisha mbunge Philipo Mulugo na mkoa wa Mbeya, huwezi kumtofautisha mbunge wa Philipo Mulugo na mkoa wa Songwe. Naishi hapa, biashara zangu ziko hapa, lakini nafanyia kazi siasa mkoa wa Songwe. Kwa waandishi wa habari wa Mbeya, waandishi wa habari wa Songwe, wote ni rafiki zangu, wote ni ndugu zangu na wanajua hilo. Hata juzi mlikuwa kwenye mkutano wenu mmoja hivi, si Mbeya Press nini ile mkuu wa mkoa aliitisha, nikasema nawachangia waandishi wa habari Mbeya milioni 1. Na nadhani sijatoa. Sasa imenikumbusha hapa hapa. Nadhani tukimaliza hapa nikawape leo hii milioni 1. Kile chama chenu cha waandishi wa habari. Nimemfahamu Festo miaka mingi wakiwa na kina Blandina, kina Esther Macha, kina Mzee Mwakyembe pale nimemuona pale mwalimu wangu Malangalila Mwakyembe, ndio usisema kina Mwakilili. Enzi hizo mimi nagombea ubunge ndio walikuwa wananiandika andika Mulugo ni nani. Kwa mimi jamani ni zao la kalamu ya nani? Ya Festo. Pamoja na huu haraka na nini, lakini Mwakipesile unanivumilia kwamba nikaa nimetembea na hela ya gereji hivi hivi, lakini naomba kwa uchungu mkubwa mkubwa kabisa, nitaondoka tu na mtu wa familia hapa, niende hapa mara moja benki nichangie shilingi 500,000. Hivyo, lakini kwa kweli bila kutegemea, lakini niseme imeniumiza sana. Naomba nichangie na waandishi wa habari mnao kwenda huko, rafiki zangu, ili naitoa hapa hapa shilingi 100,000 mpate soda mnako kwenda kwenye basi lenu huko. Sasa hii Mwakipesile ameshaweka na mkono kabisa, ndio nimchangie hapa. Lakini hii ya msiba basi nitaondoka na mwandishi mmoja hapa, rafiki yangu pale, twende wote hapo NMB, basi na mimi nichangie hivyo. Otherwise niseme asanteni sana, namshukuru sana mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia kwa kutoa usafiri kwa niaba ya wabunge. Nishukuru zaidi kwa kweli amefanya jambo kubwa sana. Misiba siku hizi ni mingi, ndio hivyo hivyo tunakufa sana, lakini amechangia pakubwa, namshukuru sana. La mwisho, waandishi wa habari, kama mimi rafiki yenu, rafiki wa Songwe, rafiki wa Mbeya, tuendelee kushikamana kama mlivyofanya. Nilikuwa nimekaa hapa lakini kila nikipiga jicho hivi nakuta waandishi wa habari mmejaa huko. Nimefarijika sana. Kina Kalulunga nimewaona mmetoka Mbalizi huko. Nimefarijika sana kwamba kumbe mna umoja mzuri sana. Kwa haraka haraka hivi kama mimi nasoma sana mitandao lakini nimechelewa kupata hizi taarifa, lakini mmekuja. Basi jambo hili liwe ni jambo la heri kwa wakati wote. Hata siku nyingine mimi rafiki yenu Mulugo nikifa basi na mimi niwaone. Nimefarijika sana. Nitawaona tu mimi kwa sababu najua nitakwenda mbinguni. Haleluya. Asanteni sana.